Hali gani ndugu mpenzi mtazamaji wa MAPYA UVIRA TV, katika hali ya kuletea habari tofauti tofauti, niko pamoja na producer matata sana anaitwa You Know Wex. Ukisikia logo tu umeshajua kama ni nani ama vipi. Ni Finga Media kama jinsi unavyoona, moja kati ya kampuni ambayo kwa sasa imekuja kitofauti kabisa. Kwanza ningependa kujua parcours yake ya muziki kuanzia mwanzo alivyoanza mpaka hivi amefikia, na hapa ndo makazi yenyewe ya msanii ya producer ambaye ni You Know Wex Papa G, unaweza kumuita hivyo. Kwanza ningependa kumsalimia kaka, vipi?
Salama mzee wangu.
Habari za siku?
Poa sana.
Bwana, siku mingi sana.
Ya, si unajua tena Uvira na nini bo to hali ya nchi ilitupoteza me tuko deja
Bien. Ningependa kujua kwanza Wex, na sio mie peke tu, na mashabiki wengi wa muziki wa nyumbani. Kuna watu ambao hawamfahamu, wanasikiaga tu logo You Know Wex, You Know Wex, kitu kama hicho hivyo. Kwa hiyo, huyu jamaa Wex ni nani? Wanajiulizaga sana. Hata mimi wananiulizaga, naambia hey, yuko ni producer wa muziki. Yeye haimbaki. Unaona kitu kama hicho hivyo. Kwanza ningependa kujua safari yako ya muziki, ya producer na muziki vile vile, ulianza toka mwaka gani?
Kwanza muziki nianzaka zamani, nianzaka muziki ningali mdogo. Mdogo nilikuwa napendaka mwimbangu alikuwa anazoka kakake na mamangu, alikuwa anafanya muziki Kongolezi, makati muziki Kongolezi na vuma vuma. Sasa mimi nilikuwa nafaka jua kwa natikia nifike. Nilikuwa najikaza sana ikiendelea mida ya repetition, mimi naanza kama nafasi kuna nikatoka na katuni nilikuwa nachungulia. Yaani hata ere za repetition zienea mimi nishakuwa deja pale kwa kale katundu kangu. Alors muziki ilikuwa iko tu mumie depuis mbele, na nikaanza imba depuis 2007 nilikuwa nafanya muziki kwa kuimba. Alors ikafika kama niveau zenye tunafanya nyimbo moja hivi, ilikuwa maisha magumu ile makati kila mtu anaimba juu ya maisha, pigana, pambana nini. Tukafanya ile nyimbo, nikamwambia bapitia mkartie tufanye ka groupe tuende mu studio. Ah, mu studio mbona pia ni vya ngufu ngufu yangu, tukapapa madili za mkartie kuyangola mchanga manini, tukaenda imba nyimbo ya kwanza mu studio. Ile nyimbo ilifanyaka inane mu studio Bukavu kwenye Muziki Records kwa producer alikuwa anaitwa namsaulika.
Yatoka.
Studio ilikuwa wenye muziki.
Ndio ilikuwa mwenye
Studio ilikuwa wenye muziki. Ndio jina studio ilikuwa wenye muziki. Tipo Production. Alors kuona kitu kwa tuko chini na niveau yetu na tulikuwa tuko batoto. Tukaonewa sana. Kukia kila siku kukutana wale wa grand star bako mstudio wanatuambia mngoe. Na kifika usiku pro ashaenda. Tunarudi tena tulikuwa tunasikia mabagira kwenda mpaka mu vile. Alors ile kitu kanipatia shauku ya kusema ajua ni eske mimi siwezi kuwa producteur siku moja. Ikanifanya sek nianze ingia mu mambo ya muziki. Na depuis nianza kujifunza production sasa niko na 10 ans. Niseme niko na 10 ans ya carrière ya muziki ya production. Lakini niseme kutengeneza sasa jina sasa nikachukua labda miaka 8 ndio na mimi nafanya kazi wanasikia. Mais hapo vile niko na miaka 6.
Miaka 6.
Na depuis nifika hapo vile nafanya hit song.
Yeah, bila shaka wewe bado ungeki producer wa kwanza kupewa trophy za nyingi za mingi sana hapa Uvira. Kila mwaka uko unachukua trophy. Mwaka jana pakuwa tunzo za producer bora. Labda huenda hii mwaka wanaweza tena wakatia tena. Wanatumaini kama utachukua.
En fait, sio mimi ndo mimi napanaka, sio mimi ndo mimi nalombaka trophée. Trophée banakuwa banaipatia labda mtu mwenyewe ana merite. Kwa hiyo nikisema kama ndaichukua, ndio nikasema ndio, aiza hapana. Kama wakiona mimi na merite kuichukua, watanipatia. Yeah.
Sasa hizi pako competition ya kabambi sana kwa production, kwa mambo ya producer ya muziki. Unajipangaje? Kwa sababu nimeona kitu kipya kinafunguka, kabla tujazungumzia hichi kitu lakini vile vile nikuulize kwamba wewe kama vile unajipangaje kuhusiana na competition ambayo iko ya maproducer wenzako.
Labda competition mimi sijajua.
Competition maana yake kutokana na jinsi maproducer wanajituma hivyo.
Okay. En fait, mie kimya yangu sikukuwa nikala. Nilienda sehemu nikaongeza ujuzi na sasa hii naweza nikajiita mixing master engineer. Sijui kama unaweza utanielewa. Donc upande wa mixing niko engineer. Na upande wa mastering pia niko engineer.
Tuko na engineer hapa. Maengineer wengine, watu wengine ambao mnafaa product mjipange, engineer wenu yuko hapa. Unajua ndo anatoa plaque, kila kitu kiko hapa.
Ya, unaona etape yenyewe mimi napendaka sana muziki ni mixing na mastering. Beat naona ni kawaida, naweza nikaifanya, aiza kama sifanyi mtu mwingine kazi anaweza nikanifanyia na nikakamisha kazi. Na ndio maana labda tungali tutafikia hapo, hii kampuni kwa saa hii inakuwa na nguvu ya tofauti sana. Tofauti sana puisque ndakuwa niko na superviser projet au complet. Maana ndeza nikaanza au sitaanza, kutakuwa wataanza, mimi nakia fanya nini? Mimi namalizia.
Twende kwanza hapa hapa kwenye kampuni. Tumeona umekuja na kampuni mpya.
Ambayo tunaona hii hapa ni nyumba kabisa ya kisasa, studio ya kisasa kisi kama kisi mnavyoona ni studio ya kisasa. Idea ya kuleta kitu kama hichi hapa ilikuwaje?
Idea kila siku napeleka nikuwe mkubwa. Napeleka nikuwe na vitu vikubwa. Aiza nitoke kwenye niko ningie nafasi. Na kila mtu mko na lengo maisha anapendaka toke chini apande. Hii studio haikuanza leo. Ilianza depuis zamani, ilianzia avenue Mwenga, avenue ya Soko, katoka avenue Soko, avenue Mwenga, na tulikuwa tuna améliorer du jour au jour. Alors nikataka nifanye kitu kiko tofauti. Kenye kiko un peu professionnel, kenye hata Diamond akipita msanii mkubwa kutokea fulani, studio gani kubwa hapa eh? Unaona, nikasema acha ni book nitia kile fasi moja, niongee na manager tufanye kitu kenye kiko kikubwa zaidi. Na nadhani muonekano wa house na kazi zitafanyika ndani, n'importe quel msanii anaweza fanyia hapa kazi.
Wex natumaini kama haitakuwa inahamahama tena, kwa sababu ilikuwa huku ikakuwa huku ikakuwa huku, leo iko hapa hivi. Natumaini kama hii haitahama tena.
Bo haitahama na haitahamaka tena puisque tuko kwetu. Yeah, donc sio tu nyumba yetu mais parcelle yetu na lupango yetu. Yeah.
Safi sana. Na ndo ni kwa sababu nakwambia sikifanya kazi ya watu, kwa sababu kuna wasanii nakwambia bana, Wex hatujui kama tutampatia tena wapi. Unaona kitu kama hicho hivyo. Na labda sasa tulikutana na labda na message ya wasanii tofauti tofauti labda ambao walikuwa na kazi zao kwako, wanakuandikia message ya upatikane, naambia baada ngaiki natengeneza kitu na nini vya hivyo. Message kama hivyo zikupata ama vipi?
Ndio nilikuwa na projet ya madereva na mwingine kaka, sikuwa na projet za mingi za kusumbua, nilikuwa kama tatu tu. Nilijitahidi avant nifunge nilikuwa nishamalizana na hizo kazi, yeah. Puisque nilikuwa kama nitafunga nitakamata muda na kisha nitakia rudia.
Nimefungua hii hapa na wewe kama vile engineer, je, hauna plani yoyote labda ya kufundisha wengine? Kwa sababu watu wengi wanasema tunataka kujifunza mziki kingambo, labda swati ya kupiga beat, yani na mimi nikuwe producer kama vile wengine. Na wewe ushakuwa mwalimu, plani yako ni ipi?
Au fait, unagusia pasi ya bien, nilikuwa si ai annoncer, mais sasa nikwambia hii maison haitakuwa tu studio ya kawaida, ni maison ya production mu sens zote. Donc hapa tutaformer, ni kitu cha kwanza. Tutaformer kutaka kujifunza piano, kutaka kujifunza production, mixing, aiza mastering, tutaformer hapa hapa. Na pia tuko tunafanya promotion ya kila mtu na mtandao wake, anataka ukuwe mkubwa iendelee na zaidi na zaidi. Kuhusu mambo ya mtandao pia tutafanza. Kwa haitakuwa tu maison ya production kama gizi watu wanajua naenda na record nyimbo yangu natoka. Haitakuwa kwanza vile. En plus de cela, kama uko na producteur wako mwenyewe unasema nataka nitumike. Yaani tunataka kila mtu arizike na hii nyumba gizi.
Ajisikie iko huru.
Aussi na itakuwa bei ya ajabu. Bo, bei itakuwa ya ajabu après hapa parce que tutaanza.
Wewe subiri kwanza, mimi sijafika pale. Watu wanasema kama Wex bwana iko bei sana zaidi tofauti na maproducer wengine. Hii unaiwekaje kwa kusaidia vijana?
Ndio, mie nakuaga bei kuzia bengine puisque najua valeur ya kazi yangu. Unajua na kitu kingine kishakuwa kia bei chini kinakuwa kinazaraulika. Bon, production ni moya, baffle, kutere sijui nini tunafaa, lakini laza ya na kila siku ukitumika na producteur mkubwa kuna kwa 30% deja ya kazi yako kwenda mbele. Alors kama mimi najua kama niko producteur mkubwa natakiwa nifanye kitu chenye kiko kikubwa na pesa zikuwe zikubwa quand même. Unaona vile vitu. Mais hapa kwa sasa tunaanza promotion, tutaanza na $20. Yaani hapo $20 sijui kama kwa hatari.
Wazee, mnasubiria nini tena hapa? Promotion iko hapa, ni bure kabisa hapa.
Vraiment $20 unakata unafanya kazi ujisikie huru. Ndawapatia address, kila kitu kitakuwa pale chini. Kama unakuwa na rêve ya kufanya production karibu, kama uko na rêve ya kuwa pianiste pia karibu, kama uko na rêve ya kuwa master engineer au bien mixing engineer karibu sana.
Bila shaka umeshasikia. Nataka nijue apare ya kutoa tu promotion zaidi, vitu vingine ambavyo vitakuwa ndani kitu gani? Unasema kwamba patakuwa kama mtu anataka kujifunza mastering, mtu anataka kujifunza swati piano au production en general, kitu kama hicho hivyo, analipaje huyu mtu kama wewe hapa?
Bo, hiyo ni masuala ya kuongea. Akishafika akipata contact tutaongea. Anaweza kuwa labda kunikuta atakutana na wengine puisque hapa sitakuwa niko mpeke. Niko mwe na 4 producteurs hapa kwa maison.
Kwa ni hatari.
Sijui. Bon.
Atakuwa wa producteur wanne ambao watakuwa kwa humu ndani.
Na kazi yao ni kuhakikisha msanii anapata kazi nzuri sana zaidi. Na unasema promotion itakuwa ni $20. Je, hapata kuwa tena usumbufu? Kwa sababu unasikia nyuma wasanii wengi wanasema kwamba bana Wex anasumbua sana, Wex anasumbua sana kupata kazi na kuwa ni usumbufu sana zaidi. Itakuwa tena ile usumbufu tena ile kama zamani.
Sijui kama mimi nasumbuaka. Unajua nishaka tena ongelea ile point siku moja. Mzee, kufanya muziki sio kulala na kuamka. Kwa wengine muziki inakuwa nilifanya nikatoa, kesho nikisikia nasema ndio vile nitoe nyimbo. Ah, ningepasha tia mwaka kitu. Sasa unaona kupatia producteur usio nafasi ya kujua muziki yako ni kitu kizuri sana. Watu wanashindwa kuelewa hiyo. Hauwezi ukakia muziki leo siku ya tatu nikupatie nyimbo yako. Mbo vinawezekana. Aiza hata leo nikupatie nayo. Lakini unaangalia unatoa mazingira gani kule kwenda uko na haraka gani? Eske ni ya mariage, eske ni ya nini? Nyimbo inatakiwa kidogo ikale mstudio tuisikie. Wewe sikia kule na sisi tunafanya nini? Tunasikia huko. Sasa watu wanakuwa nashindwa kuelewa ile mimi nabaoneshaka. Hii nyimbo yako tukatoa mwa mazingira. Acha kwanza si kwa sawa kumixia nyimbo. Ah, wewe kwa mix mbona una mixia mwingine? Hayo sasa mimi sasa leo jua mimi naambia kama akili yangu kwa hii nyimbo siwezi nikaitumika saa hii. Unaona, sijui kama unaelewa vile. Mimi mara mimi nakuwa na vibe ya kumix asubuhi. Sasa ukinikia 13h tu mixe. Nakwambia tumixe kesho asubuhi. Unakwazika. Nakwambia basi tumixe saa hii. Juu nikuridhishe. Unaona kama situmike mie yote. Baada kwa situmike mie yote. Na kutumikia juu na unasema tutumike, lakini ile kazi haitusaidii na mie na wewe.
Safi sana Wex. Una kipi cha kuambia watu ambao wanafuatilia wasanii surtout na mamanajeri wa wasanii kupitia MAPYA UVIRA TV?
Yep, bro, Papa G, Papa Joe, you know Works, nadhani kila mtu ananijua. Leo niko maison mpya yenyewe hamjui. En fait, niko deja Uvira officiel na kia na ma innovation. Hii siku zote sasa kwenye nilikuwa, lakini ndafanya mtelewa kama kwenye nilikuwa sikuwa naikala. So F Binga Shell, nataka kujifunza mixing, mastering, aiza prise de son, tuko deja officiel Uvira. Maison iko hapa, maison de production. Kama unataka kufanya kazi na producteur wako, labda anatokea nje, labda iko hapa mterrain, bosi tuko hapa. Sasa kwa wale wote wenye wananijua, mimi ndo Works. Kwa wenyewe hawanijui, mimi ndo Works tena. Sasa nimesema pale mbele, tuko deja na F Binga Uvira, tano patia adresse anti numero quelque part pale, et ukitaka kutucontacter puisque tunaanza na mainnovation na tuendelea na mainnovation. Adresse yetu ni Kiromoni ya pili ku depot ya maessence kwa Maole. Sijui kama unashakasikia, hata uambie motare pale ku Kurompo Kavimvira nifikishe ku depot ya Maole ku maessence, atakufikisha ni pale pale pembeni kwa kibatima kimefika kabambi kinye bado akiajala kitu kwa mule ndani. Tuko mu promotion totale ya 2 mois, tunaanza lundi, lundi takuwa le 3, lundi takuwa le 3, ni $20. Donc ukitaka tufanye kazi tuko hapa, sitakuwa mpeke, niko na maproducteur ba ine tutumika nabo en collaboration de façon que ukifanya kazi unarizika. Utakuwa umeko chargé na beat, utakuwa umeko chargé na mixing na mastering na vingine na vingine. En fait, sitakupatia madetails zote hapa, lakini karibu sana. You know Works iko deja hapa F Binga, tuko officiel Uvira kuanzia le 3 kuendelea.